Anton Sinare ni afisa mtendaji mkuu wa Chama cha Hakimiliki Tanzania, kwa kifupi tunaita COSOTA. COSOTA ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara na imeanzishwa na Sheria ya Haki Miliki na Haki Shiriki ya namba 7 ya mwaka 99. Kwa kawaida mtunzi au mmiliki wa kazi ya sanaa ambayo inalindwa na sheria ya kimiliki ikiwepo mziki, filamu, uchongaji, vitabu na kazi kama hizo, anapokuwa anamiliki kazi yake anakuwa na haki mbalimbali ikiwepo haki ya kutangaza kwa umma, haki ya kuonyesha kwa umma, haki ya kuitafsiri ile kazi au haki ya kuweza kuisambaza kazi ile baada ya kuizalisha. Kwa hiyo, kwa leo ninazungumzia tu haki moja ambayo ni haki ya kuitangaza kazi, yani broadcasting rights. Haki ya kutangaza kazi ni pale ambapo kazi yako kwa mfano ya muziki inachezwa au kutumika kwenye redio au kwenye televisheni, basi hiyo ni haki mojawapo ya mtu ambaye anakuwa na kazi yake, anakuwa na haki ya kusimamia haki yake ile. Lakini kutokana na usimamiaji wa kazi hizo kwamba ni haki ambayo mtu mmoja mmoja sio rahisi kufuatilia haki yake kwenye kituo cha redio au televisheni, ndio kunakuwa na taasisi kama COSOTA kwa lengo la kuwa kama daraja kati ya mtumiaji wa kazi na msanii au mzalishaji ambaye anakuwa amehusika kwenye kazi ile. Kwa hiyo kwa mfano, kama mziki wako unachezwa kwenye redio, maana yake ni kwamba COSOTA iko pale katikati kwa ajili ya kukuwezesha wewe kupata kipato au kupata stahili zako kutoka kwenye TV au redio kupitia COSOTA. Kwa hiyo kwa utaratibu ambao tunataka kuuanza au tumeuanza ni kwamba COSOTA ilikuwa na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa swala hilo la kuweza kupata mapato kutoka kwenye TV na redio ili kuweza kuwapatia wasanii au wamiliki wa kazi zinazotumika kwenye redio na TV, hasa kazi za muziki. COSOTA kwa kushirikiana na CMEA au Copyright Management of East Africa na Observer tumeanzisha au tumeingia mkataba wa kuweza kushirikiana katika utaratibu mzima wa kusimamia matumizi ya kazi za muziki katika televisheni na redio. Kwa hiyo matumizi yale ya kazi ndio yatapelekea kuweza kufahamu kiasi gani kitatakiwa kulipiwa na ni nani anatakiwa kulipwa shilingi ngapi na muziki gani umechezwa mara ngapi. Na labda nizungumzie swala moja kuhusiana na sheria zilizopo. Sheria zilizopo zinatakiwa mtu anapotumia kazi au muziki wa mtu mwingine aweze kulipia, hasa pale ambapo anaingiza kipato kwa kutumia kazi zile. Kwa kwenye upande wa TV na redio, ninawaomba sana, ninawaasa watu wa vituo vya TV na redio waweze kulipia leseni ili waweze kuwawezesha wasanii kupata kipato, kama ilivyo kwamba yeye anataka kuingiza kipato, basi na msanii ambaye ametumia jasho lake kutengeneza kazi, basi aweze pia kupata kipato kutokana na kazi yake. Na kwa upande wa wasanii au wazalishaji au watengenezaji wa kazi hizi, yani producers, ninawaasa pia waweze kufika kwenye ofisi za COSOTA kusajili kazi zao, na pia waweze kufika CMEA kupeleka kazi zao na kusajili kazi zao. Na hii ina taratibu tofauti tofauti, kwa hiyo mtakapowasiliana na COSOTA au na CMEA mtapewa utaratibu mzima wa kufuata katika kusajili kazi hizo. Usajili wa kazi hizo utasaidia sisi au kwa pamoja tuweze kufahamu kazi yako imetengenezwa wapi, imetengenezwa lini, imetengenezwa na nani, mashairi yametungwa na nani, ni nani ameimba na kadhalika. Kwa hiyo pia tunasisitiza kuweko na mikataba katika utengenezaji wa kazi hizi ili basi kila atakayehusika kwenye mziki aweze kupata haki yake kama ilivyo kwenye upande wa sheria. Lakini pia kwenye upande wa Watumiaji au wale watumiaji wa nje, yani end users. Kwa mfano, ukiwa nyumbani kwako unasikiliza mziki au unaangalia mziki kwenye televisheni yako, basi ni vema ukawa unakumbuka kwamba huo mziki unaotizama kuna mtu ameweka kipato chake, kuna mtu ameweka nguvu zake, kuna mtu ameweka kipaji chake, ameweka elimu yake na uwezo wake kuweza kukufikishia kazi hiyo. Basi kwa hiyo tuzithamini kazi hizo na tuweze kuwasaidia au kuweza kuwezesha wamiliki hawa waweze kupata haki zao za kupata mirabaha kutokana na matumizi ya kazi zao. Leo nimezungumzia tu upande wa televisheni, lakini naamini wote tunafahamu CD zinazokuwa zinauzwa. Ni bora tukanunua CD ambayo ni halali ili msanii pia aweze kupata kipato kutokana na uuzwaji wa CD hiyo iliyo halali. Na katika sheria za nchi, kama nilivyokwisha kusema mwanzoni, kuna sheria inaitwa sheria ya haki miliki na haki shiriki namba 7 mwaka 99, na pia kuna kanuni zake ambazo zinatumika kuhakikisha kwamba sheria hiyo inatekelezwa. Kwa hiyo sheria ipo, kanuni pia zipo. Kwa hivyo ninawaasa wamiliki wa vituo vya televisheni na redio kuweza kutekeleza sheria na pia wasanii kuweza kusajili kazi zao ili kuweza kunufaika na kipato kitakachotokana na kazi zitakazokuwa zinatumika kwenye TV na redio. Kwa sasa hivi, kutokana na ushirikiano tulionao na CMEA na Observer, tunatoa top 20, yani kazi 20 za mziki ambazo zimetumika zaidi kwenye wiki hiyo. Kwa sasa tunazitoa kama taarifa, lakini baadaye tutakapoanza kugawa mirabaha, taarifa zile ndio zitawaonyesha kihalali kwamba ni nani ametumika, nyimbo yake imetumika zaidi na ni mara ngapi, na taarifa ile inakuwa imeunganisha matumizi ya wimbo au nyimbo moja kutoka kwenye kituo kimoja na kituo kingine. Kwa hiyo ni vituo vyote, lakini kazi au nyimbo inakuwa ni ile ile. Kwa hiyo utaweza ukifungua tovuti ya CMEA, Instagram, Facebook na Twitter ya CMEA. Kwa hiyo ukitembelea hapo utaweza kupata taarifa hizo.